Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Naam, huku mjadala ukiendelea kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, baadhi ya viongozi wametetea miradi ya maendeleo wanayosema imetekelezwa chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Miongoni mwao ni mbunge wa Mathira Eric Wamumbi ambaye anasema kwamba eneo la Mlima Kenya limepata maendeleo mengi tangu Kenya ilipopata uhuru wakati wa uongozi wa Rais William Ruto. Aidha, Wamumbi pia ametetea msimamo wake wa kisiasa wengine wa kutoka eneo la Mlima Kenya na kuendelea kushirikiana na Rais William Ruto na kudokeza kwamba rais atazuru kaunti ya Nyeri mwezi Agosti ili kufungua baadhi ya miradi hiyo ya maendeleo.
Shukuru, shukuru wa ndima-inĩ. Now the comprehensive.
Mimi nitaendelea kutetea maendeleo hata nikiwa hapa eneo bunge la Mathira, mahali siasa imechacha sana, na niseme mimi sitaenda mahali sitapata kitu ya watu yangu. Nitaenda mahali ambayo napata kitu ya kuletea watu yangu. Myself and the President William Ruto, we are not under any pressure. We are only delivering what we promised, and we have been doing the job the people of Kenya and Mathira give us. And the president is visiting this constituency in a month time to come and launch the bitumen, laying of bitumen of this road. So sisi hatuko kwa pressure yoyote, sababu sisi tunaendelea na maendeleo.
Na tusonge mbele mtazamaji, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed